Bana, safi kabisa.
Tuambie kile ambacho umekiona leo. Simba ameibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya bingwa mtetezi wa kombe hili la CAF Champions League.
Bana, mechi ilikuwa ngumu sana kwa upande wa Simba, lakini hata Wydad Casablanca. Namna ambavyo mechi imemalizika, unaweza kusema Simba ana nafasi ndogo sana ya kupita kwenye mashindano. Baadhi ya mistake ambazo wamezifanya zimeshindwa kuwapa magoli ambayo yangewafanya waende wakazuia na kupata ushindi, lakini makosa yalianzia kwenye eneo la kiungo, lilionekana leo alijatulia kabla ya kupata goli. Baada ya kupata goli wakaweza kutulia, namna ambavyo Simba alicheza walijiamini, lakini eneo la mwisho walikuwa wanashindwa kutumia nafasi zile ambazo walikuwa wanazitengeneza. Naamini sababu ya kutoka kwa mtu kama Saido Ntibazonkiza na kuingia Pape Ousmane Sakho hakujaleta manufaa yoyote. Hesabu ambayo kutakiwa kuifanya ni kumtoa Saido na kumuingiza Sakho. Nilikuwa namhitaji sana General Moses Phiri kwa namna ambavyo Simba alikuwa anacheza. Walikuwa wanatumia kipindi cha pili, walikuwa wanatumia mipira mirefu, unamuingiza Sakho mwenye umbo kama la kwangu, unategemea nini? Kwa mechi ilikuwa inamhitaji sana General Moses Phiri, lakini Simba ambavyo wamecheza ni so far wameweza kupata ushindi, lakini nafasi ni ndogo sana kufuzu kwenye michuano hii. Lakini kama watajiandaa hakuna kinachoshindikana kwenye mpira. Lakini baadhi ya sababu ambazo kocha amezifanya, Joshua Onyango leo hakuwa na fitness, alitakiwa labda kutulia na kupunguza pressure, lakini Simba ameweza kushinda yote kwa yote. Tuwapongeze japo nafasi itakuwa ngumu kwao.
Simba wafanye nini kule Morocco dhidi ya Wydad ambaye wana ushindi wa goli moja, wana advantage ya goli moja? Nini wafanye sasa?
Nashindwa kusema nini wafanye, nategemea kile ambacho kocha atakiandaa kuelekea kwenye mechi husika. Naamini makosa ameyaona wapi amekosea, lakini pia ubora wa Raja Casablanca uko wapi, na naamini atatendea kazi. Lakini Simba wakiendelea hivi watakuwa wanaishia maeneo haya haya ya robo finali. Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kufanya sajili ambazo zitakuja kuwapa manufaa baadaye. Namna ambavyo wamekuwa kisajili, namna ambavyo Simba imekuwa ikileta wachezaji wao inakuonyesha jinsi gani hawana scout nzuri ambayo inaweza kuwafikisha wanapopahitaji. Unaposajili wachezaji wa kuja kuwapa nafasi wakati una malengo ya kufikia kukuja kubeba taji la klabu bingwa barani Afrika, unategemea nini? Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na hadi hivi sasa hamna positive ambao wameitoa. Mtu kama Mohamed Ouattara, mtu kama Habibu Kyombo, kinapita Banda. Kwa hiyo kama wataendelea kusajili wachezaji wa kuwapa nafasi, sioni Simba ikitimiza zile ndoto inazoziota.